E bwana, wakati dirisha dogo la usajili likiwa tayari limeshakwisha kufunguliwa, tumeona baadhi ya vilabu vikitangaza baadhi ya wachezaji wapya, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wao bado ni kama wanasikilizia sikilizia hivi pengine waanze na nani, lakini tetesi ni nyingi sana kuihusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya wachezaji. Sasa tuwatazame ama tu nikupitishe kwa baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwamba huenda kwenye hili dirisha dogo la usajili lolote linaweza likatokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa moja kati ya tetesi inayohusu wekundu wa Msimbazi Simba, mtazamaji wa Yuhoma TV, ni kuhusiana na Kinda, raia kutoka Uganda ambaye anahusishwa kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na si mwingine ni Kinda ambaye alifanya vizuri sana huko kwenye ligi ya Uganda, lakini pia akiwa nje ya ligi ya Uganda amefanya vizuri mno bana. Taarifa ni kwamba klabu ya Simba nguvu kubwa kwa sasa wameweka kupata saini ya nyota wa kimataifa wa Uganda Allan Okello. Tayari viongozi wa Simba wameandaa ofa ya kupata huduma ya kiungo huyo anayecheza katika klabu ya Vipers, na Okello ndio chaguo lao na wanaamini ataenda kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji. Muda wowote kuanzia sasa Simba watatuma ofa ya kupata huduma ya nyota huyo. Simba katika dirisha hili wanapambana kuhakikisha wanapata kiungo wa viwango vya kimataifa. Bwana huyu Allan Okello pia aliwahi pia kutakiwa na klabu ya Yanga kwenye madirisha kadhaa ya usajili yaliyokwisha kufunguliwa huko nyuma, na ni moja kati ya viungo ambao bado umri ni mdogo, lakini wameendelea kuwa na kiwango kikubwa sana. Ukiachana kuwa na kiwango kikubwa kwenye baadhi ya vilabu ambavyo amepita kama Vipers, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kikubwa sana kwenye timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa ndani ya klabu ya Simba, lakini aliwahi pia kuhusishwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanamtaka Allan Okello. Tusubiri na kuona, pengine huenda wakaanza na Allan Okello, lakini pia huenda pia akaanza na mchezaji mwingine. Sasa ukiachana na Allan Okello kutakiwa na wekundu hao wa Msimbazi Simba, bwana, wekundu wa Msimbazi Simba sasa ni kama wameamua vita. Sasa wanataka kuboresha ile safu ya ushambuliaji ambayo bado ni kama Leonel Ateba pamoja na Steven Mukwala, striker refu bwana, ni kama bado hawajafanya lolote, bado hawajawavutia mashabiki wa Simba au benchi la ufundi la Simba, na ndio maana Simba sasa wameamua kutaka saini ya mshambuliaji wa Singida Black Stars. Bwana huyu si mwingine ni raia kutoka Kenya na kwa sasa ana magoli 7 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa ndio kinara wa magoli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba bwana wanahusishwa na mshambuliaji ama wanatajwa kuhitaji saini ya mshambuliaji wa Singida Black Stars na si mwingine ni Elvis Rupia, mshambuliaji wa klabu ya Singida Black Stars. Bwana, taarifa zinazungumza kwamba Simba imefika katika hatua nzuri ya kumsajili striker wa Singida Black Stars Elvis Rupia. Dili hilo linaambatana na uhamisho wa kiungo Deborah Mavambo kuelekea Singida Black Stars. Mavambo ambaye inasemekana ana msuguano na kocha Fadlu Davids. Simba wamefanya maamuzi hayo baada ya kusikia Yanga wanamhitaji kiungo huyo. Bwana, taarifa nyingine nzuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na Elvis Rupia ambaye anahusishwa kutoa ndani ya timu hiyo. Tunafahamu kwamba ni moja kati ya mastreka ambao wanaendelea kufanya vizuri na wakiwa ndio wanaongoza kwenye ile chati ya wafungaji kwenye ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanamtaka Elvis Rupia, lakini kama ambavyo tetesi zinazungumza kwamba kuna makubaliano fulani hivi ya Deborah Mavambo Fernandes na Rupia kuweza kufanya kama exchange kwamba Deborah aende huku Rupia aje huko. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo pia ipo mitandaoni huko kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanataka saini ya mchezaji huyo Elvis Rupia, mshambuliaji wa timu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo ni taarifa nyingine hiyo, lakini taarifa nyingine ni kwamba baada ya tetesi ambazo zipo Kuhusiana na Gibril Sillah kuhusishwa na kutakiwa na vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga. Bwana Gibril Sillah amepewa ofa rasmi na klabu ya Azam ili asaini mkataba mpya. Kwa hiyo Sillah ana wiki moja sasa au siku 7 kwa kuamua kama ataendelea au ataondoka klabuni hapo. Inafahamika kuwa Simba na Yanga zote zinamtaka Sillah, lakini kwa hakuna ofa rasmi kutoka pande zote mbili. Kwa hiyo mara baada ya tetesi ambazo zimeendelea kuzungumzwa kuhusiana na Gibril Sillah, bwana Azam ameona yasiwe mengi sana, kwamba kijana tumpe ofa nono na tayari amepewa ofa. Yeye sasa atachagua ndani ya siku 7 asalie ama aondoke, lakini tetesi ni kwamba Simba na Yanga zinavizia saini ya mchezaji huyo Gibril Sillah ambaye pia ameendelea kuwa na mchango mkubwa sana ndani ya klabu ya Azam, na ndio maana Azam wanahaha sana kuweza kumbakiza Gibril Sillah. Lakini taarifa nyingine njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili bwana, sasa tunaanza kuenda kumuona Elie Mpanzu, raia kutoka Kongo ambaye alisajiliwa mwanzoni kabisa hata kabla ya dirisha dogo la usajili lina siku nyingi sana yani ilikuwa na siku nyingi sana na tulikuwa tulihesabu kama pengine linaweza likafunguliwa kutokana na muda kuwa mrefu sana. Kwa hiyo baada ya kusajiliwa tumeona amekaa muda mrefu akiendelea kufanya mazoezi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akisubiria tu dirisha dogo la usajili lifunguliwe aanze kukichafua. Sasa mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, bwana Elie Mpanzu huenda tukaanza kumuona kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold hiyo kesho. Kwa hiyo tusubiri kuona nini ambacho kitatokea, lakini Elie Mpanzu huenda kesho akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watacheza kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo ni moja pia katikati ya taarifa nzuri baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, Simba kuanza kumtumia Elie Mpanzu. Kwa hiyo taarifa nyingine nzuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ukiachana na taarifa hizo za tetesi za kuwahitaji baadhi ya wachezaji akiwemo Allan Okello, Elvis Rupia na Gibril Sillah. Bwana, taarifa nyingine nzuri ni kwamba Simba sasa wanaanza kumtumia Elie Mpanzu mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa. Kwa hiyo miongoni mwa tetesi zinazohusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni hizo kwamba Simba wanahusishwa na baadhi ya wachezaji, lakini wekundu wa Msimbazi Simba unaambiwa tena klabu ya Simba inatarajia kusajili mshambuliaji mpya katika dirisha dogo la usajili. Malengo haswa ni mshambuliaji mzawa na wamelenga Suleiman Mwalimu wa Fountain Gate. Kuna ugumu wa kumpata Mwalimu licha ya kuwa tayari Simba imewasilisha maombi yao kwa wamiliki wa mchezaji wa Singida Black Stars. Taarifa nyingine tena au tetesi nyingine kuhusiana na Suleiman Mwalimu kutajwa kuhitajika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tuishi kwenye tetesi na tusubiri kuona pengine Simba ataanza na nani kwenye dirisha hili la usajili, ni Suleiman Mwalimu, ni Allan Okello au ni Gibril Sillah? Tutapata kufahamu yote kwa yote mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuachia taarifa ama
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.